Wanawaambia kwamba mtaenda wapi, na tayari mitambo mule wana kila kitu wamesha.
Na malalamiko haya yameanza muda mrefu toka mwezi wa tatu 2023, tarehe 3 mwezi wa pili tulishtukia tu analeta greda anafukia maeneo yetu ya uchimbaji kwenye mashimo ambayo tunachimba bila maelewano yoyote yale. Na tulipouliza akasema amepata mwekezaji mwenye kampuni ya Wachina kwamba amechukua eneo lote la Makongorosi. Ikabidi tufuatilie malalamiko yetu, tukawa tumeenda mpaka wilayani, lakini majibu tuliyopewa baada ya mkuu wa wilaya kuja, yeye alisema kwamba ngozi imekauka, inzi wote watawanyike. Kwa hiyo tukashindwa ni jinsi gani ya kuweza kusaidiwa. Hatimaye tarehe 4 mwezi wa pili 2024 tukawa tumeenda ofisi ya serikali ya kijiji na kuandika barua ya malalamiko tena ya mengine, ikabidi tuipeleke ofisi ya madini mkoa. Malalamiko yetu zaidi tunahitaji tulipwe fidia yetu jinsi tulivyonyanyasika na jinsi tulivyokuwa tumefanya kwa gharama kubwa, maana kulikuwa na uwekezaji wa kufunga matimba na gharama ya chakula kwa wachimbaji waliokuwa wanachimba. Lakini cha kusikitisha ni kwamba baada ya kuwa malalamiko hayo yamefika, kuna baadhi ya maduara yalilipwa kama maduara matatu, mengine yote hayakulipwa. Sasa ndio ninashangaa ni kwa nini kama kuna haki inatendeka, kwa nini maduara yote yasilipwe, yanalipwa baadhi ya maduara wakati mwekezaji ni mmoja, mtu huyo huyo? Ni baada ya kufuatia ni kwamba maduara ilikuwa ni ubaguzi tu, ubinafsi, kwa sababu maduara mengi yalijikita kwa ndugu wenye wawekezaji, ndio wakawa wanachukua ile nani zile hela wakawa wanagawana wenyewe. Mazingira yaliyopo ni urasimu, unyanyasaji tu wa kigaidi ambao ni makusudi, kwa sababu kama wenzetu walipewa haki ile ile, na sisi tutakiwa tulipwe haki kama wenzetu walivyolipwa.
Mimi naitwa Nyankungu Charali. Hili eneo nililosimama ni la baba yetu Charali Maitari. Ina maana tumezulumika na Wachina, wameungana na wenye leseni kutudhulumu hili eneo letu, hawatulipi asilimia. Tangia hapo baba alipofariki, sisi hatupati asilimia. Wanachukua wenyewe, wanakula wenyewe. Tukienda kuongea wanatuzugazuga, wanaondoka. Tulia, tulia, lakini hawaonekani. Kwa hiyo mpaka Wachina walivyoingia hapa, tulivyowafuata wakatuambia kwamba tulia, tutafanya ubia, lakini mpaka sasa hawajawahi kutuita ili tukae nao meza ya mazungumzo mpaka leo hii. Ina maana kwamba hapo tumeshadhulumika, naona hatupati chochote. Chukua, tulikuwa tunaomba serikali ilisimamie hili jambo, itusaidie katika maeneo haya tuliyodhulumiwa, ambao wote tujalipo katika maduara na mashamba. Hatuna haki yoyote hapa. Tukisema wanasema kwamba ngozi ikiwa mbichi nzi natua, ikikauka nzi natoka, nzi naruka, nabaki ndege na miti. Sasa sisi tumebaki kweli ndege na miti, hamna siku tutakayosogea hapa. Halafu pili, hapa tulikuwa tunakuja tunafanya kazi, tunaacha watoto wetu nyumbani, wengine hata kusoma walishindwa kusoma, wanatushikia watoto. Mpaka sasa hivi nilipo hapa nahangaika na maisha, nachimba, lakini sijawahi kupata haki yangu yoyote ile. Mpaka haki ya baba yetu nayo wanatunyang'anya. Ardhi hii ni yetu, baba yetu alituachia kama urithi, lakini hatufaidiki nayo, wanafaidika watu wengine katika hii Tanzania nzima. Ina maana sisi hatupati chochote kabisa. Hata serikali nayo tunaomba hapo mlipo Mama Samia atuone, atusimamie kwa hili, atusaidie. Wananchi tunanyanyasika, wachimbaji wadogo wadogo, watu waangalie.
Duara namba 11A. Hilo duara limeanzishwa mwaka 2007. Takribani nimelichimba miaka 16 mpaka pale ambapo walilisimamisha tusiendelee na kazi. Tarehe ambayo walisimamisha kutofanya kazi ni tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2023. Ndio siku ambayo niliacha kufanya kazi kwenye duara hilo namba 11A. Sasa yakafuatiwa mchakato kwamba hao watu Bulima na Wachina anataka kubinafsishia Wachina, kwamba akasema kwamba wale wote wenye maduara wanastahili kufanya nini? Kulipa fidia za gharama ambazo wametumia. Basi watu wakawa tumetoka kwenye maeneo yale, wakapitisha takwimu, wakahesabu idadi ya maduara ambayo yanahitajika kulipwa, basi wakapata takribani maduara ambayo yastahili. Na kikao kilikuwa kinafanyika na uongozi wa kijiji.
Kushangaza, siku ya malipo ilitangazwa kwamba tunalipa wale wote wenye maduara. Maeneo hayo yalitengwa kule kwenye eneo la Bismarck, ndio mkutano ulifanyika. Watu wakaenda wakasomwa, wakasema hawa tutachukua watu wachache wachache ili kuepukana na mlindikano wa watu kule Musoma katika malipo. Basi watu wakasomwa, miongoni mwa maduara na mimi la kwangu likiwemo kwamba ninastahili kwenda kufanyiwa malipo. Tukamwagiza mama, tukateua mtu mmoja kwa ajili ya kufuatilia hayo malipo. Basi wakasema, wakaenda wakafanya kule malipo, wakasema kwenye kufikia kwenye duara langu namba 11A, wakasema kwamba hammo, labda tuangalie. Wakapiga tena tarehe mara ya pili, wakasema tutakuja tufanye malipo kwenye ofisi ya kijiji ya serikali ya kijiji. Kweli siku hiyo wananchi walihudhuria sana, kawa wengi sana. Basi kumbe siku hiyo walilipa maduara mawili. Sasa ikawa hapo hapo fujo. Jamani, kila mtu analalamika, mbona mimi sijalipwa? Kama waliamua kufanya malipo wangefanya basi kwa wote. Kama wangesitisha basi wote wangesema hatujalipwa, ili kila mtu moyo wake usuzike, kuliko wengine walipwe wengine hawajalipwa. Wametumia vigezo gani hivyo? Kwa lugha moja au nyingine, kwa kweli asilimia kubwa ya wananchi ni vilio vimetanda kila sehemu, pa kukimbilia wamebaki wana hengi hengi, tuelekee wapi? Maana ukichukulia katika hali ya sasa hivi, leo mtu ana uchumi mdogo sana, huwezi ukamwambia chukua nenda kule Musoma uende ukalalamike, nauli yenyewe hata kula mlo wenyewe wa siku unamshinda.
Tulienda ofisini kulipwa hizo hela. Kufika tulienda ofisini tarehe 15 mwezi wa pili. Kufika ofisini tulifukuzwa, wakatuambia ondokeni, hamna chenu hapa. Tukasema mtatulipa tu, wakati huo huo tukasema mtatulipa tu. Wakasema hamna chenu hapa. Kwanza hapa mtamleta mtu gani hapa? Nyinyi hamna hela. Sasa pale kila mtu akazidi kuumia. Kuna mmoja alilopoka akadai kwamba sisi tutamleta Makonda. Na ni mwenyekiti akadai kwamba kwani mtamleta Makonda bure bila hela? Mimi nikasema Makonda, mimi ndio nikamjibu nikamwambia Makonda huwa anakuja tu hata bila hela. Makonda anaangalia, anatetea wananchi, atakuja. Sasa pale pale zile fujo zilipotokea ndio ikabidi kila mtu kuandika barua, tukapeleka nakala kwa, tukakaa baadaye wakawa wameitwa watu kwenda Musoma wakalipwa hela. Wale walilipwa Musoma hela ndio wakarudi wakalipwa hao hao madola matatu. Sisi tukasema tukataka tena kulipwa zile hela lakini ikashindikana. Yaani ikawa kama ni fujo. Sasa tukatulia. Sasa tukaandika nakala ya kwanza ikaenda kwa mkuu wa mkoa, nakala nyingine tukampa mheshimiwa diwani, nakala nyingine tukaacha kwa mwenyekiti wa mtaa. Unaona? Sasa pale bado tu tukaanza tu kufuatilia tena, ngio kuandika nakala wanapeleka nakala nyingine tena. Unaona, kwa utetezi zaidi tupate haki zetu.
Tukaenda Musoma kupokea hela laki milioni 4. Ilikuwa hakari mbili ndio wakapima hiyo sehemu tukalipa. Kuja nikakuta bado niko kule Musoma, nikakuta wamesha pale walifikia, wameenda wamechukua shamba lote, wamechukua. Naenda kuuliza kwa nini mmekataa kufikia pale tulifikia, wakasema hiyo hakari hizi hela umechukua milioni 4 si ni hakari mbili na nusu ndio umechukua. Sasa nikashindwa.
Tulikuwa tunachimba kuanzia miaka ya nyuma kufika mwaka 2023 tarehe 15 walileta kreda ikaanza kuchimba kwa ajili ya kutoa vikole na kufukia mashimo, wakaweka fensi. Baada ya hapo tukaanza malalamiko, kukaa kwenye malalamiko. Baadaye akaja mwekezaji wakaubia na yule bwana kwa ajili ya kuokota, maana walisema tunapochimba lazima wakaleta kreda wachimbe ili tuweze kupata dhahabu, likawa limefunikwa shimo. Na utaratibu, labda nikupe utaratibu wa uchimbaji. Utaratibu wa uchimbaji ulivyo, mwenye leseni mnapokwenda anawapa namba, ndiyo mkataba wa maandishi. Mkichimba anachukua asilimia, nyie mnachukua chenu kinachobaki. Yeye anaweza kuchukua asilimia 3, nyinyi kingine kabaki cha kwenu.
7% ikabaki ya kwenu. Ndio utaratibu wa uchimbaji wadogo wadogo. Amepata chake, amelipa baadhi na wengine amewacha. Chukua ni kuanza kulalamika na kuuliza kwa nini tusilipwe. Hakutupa majibu ya mwelekeo.
Kwamba inastahili mchimbaji, wakati kawaida sheria inataka ulipe fidia. Tulipojaribu kuwafuatilia hawa bwana, tunasikia kuna moja mbili tatu kwamba kuna mwekezaji amekuja na analipa fidia. Anaitwa Burima, mwekezaji Mchina. Kampuni yao wale, yani hata kampuni wanatumia jina hilo la Burima. Wao wamekuja tu kama wamepeana shareholder tu basi. Wakawa wamekuja wameweka wamemleta mtu evaluation, amewafanyia kama wakina Mwalimu Suzana pale. Sisi tulipohoji wakasema kwamba tumeanzia huku kwanza ambao walikuwa wana makazi ya kudumu, alafu baadaye tutakuja wenye mashamba. Baada ya kuwafuata kusubiria wenye mashamba wakawa wamelipwa hao ambao walikuwa na makazi ya kudumu pale, lakini kuna mamangu mkubwa yeye hakulipwa wala hakufanyiwa evaluation yoyote. Baadaye kuwafuata wakasema, bwana, tunamaliza hao tunarudi wenyewe upande wenu. Wakarudi na sera kwenye maduara, wakasema acha tumalizane na watu wa maduara, alafu baada ya hapo sasa sisi tunarudi upande wa kwenu. Wakamalizana na watu wa maduara. Baada ya hapo, katika mawasiliano, kila tukijaribu kutafuta mawasiliano hawataki kupokea simu. Tunaodai pale masuala ya ardhi tuko wengi sana, kwa sababu kile ni kijiji, ni kitongoji, watu wanaishi, na ile leseni iko kwenye makazi ya watu katikati, na waliofanya hata wale waliofanyia evaluation na wao pia, yani evaluation ambao walikuwa wanaifanya sijui walikuwa wanatumia ipi, yani ni mtu unakadiriwa tu. Sisi kama watu wenye mashamba tulikuwa tunaomba serikali tusaidie, kwa sababu huyu mwekezaji namna anavyoendesha kazi ni dalili za kuonyesha ni udhulumaji. Nafika sehemu mpaka vyanzo vya maji ambavyo vilikuwa vinatumika pale anavipigia fensi, ambao sasa wale watu walikuwa wanatumia visima hivyo kama vya maji, leo amekipigia fensi, wale watu hawana hata sehemu ya kuchota maji.
Hao madai sidhani kama ni ya kweli hao, na maana walikuja maafisa madini kuja kulifanyia kazi na bado wanaendelea kulifanyia kazi. Sasa kuzungumzia kitu ambacho kinaendelea kufanyiwa kazi, naona mngevuta subira kwanza, maafisa madini wakatoa ripoti yao, sawa. Awe kama walivyokuambia yeye, tuliwalipa tu wale wanaostahiki ndio walilipwa, sawa. Kwa sababu mara ya kwanza alikuja na maafisa madini wakafanya zoezi la utathmini wa maduara, sawa. Wakafanya mara ya kwanza, wakakaa tena baada ya miezi kadhaa tena wakarudi tena wakafanya mara ya pili. Sasa hao wamekuja kwa hao wao wanalalamika, wamekuja baadaye sana, ambao unaona sio unanipata mpaka hapo. Ehe, wamekuja baadaye ya tathmini imeshamalizika ya kwanza na ya pili. Ya pili ilifanyika ndio ambao hawakutathminiwa watathminiwe, ikafanya jumla kila kitu. Umenipata? Sasa hao ni mambo ya kutegesha tu.
Kuwazuia. Tuseme tu tuko hatua ya mwisho kufidia mashimo yaliyoingizwa wakati amekuja afisa madini juzi. Ndio utaratibu wa kuwalipa unaendelea. Sasa hayo siwezi kuyasemea kwa sababu kama walishapita maafisa wenyewe na wameyatambua, mimi nitayasemeaje? Mengine sasa mimi sio mchimbaji rafiki yangu, sasa nayafahamuje? Na tuliyatambua ndio hayo yanafanyiwa malipo, na mimi nilipita nao. Mashimo yaliyofikiwa yote yalishaandikwa, yalitambuliwa na mengine yashalipwa na mengine yanaendelea kulipwa. Sasa unajua ukisema hivyo wao wanakuambia ni maeneo gani. Sasa namba hizi inawezekana zinagongana. So unajua hapo kuna leseni zaidi ya 6. Sasa mtu anaweza kawa yuko kwenye kiwanja kingine akaleta namba inafanana iliyo kwenye leseni nyingine. Na wanaendelea kufanyiwa fidia. Kama nilivyokuambia, malalamiko mimi naamini hayataisha. Kwa sababu kila siku yanajitokeza. Licha kuwa tunaendelea kupambana nayo na mengine tunaendelea kuyakamilisha, lakini mtu anakuja na la kwake, mtu anakuja na lake. Sasa huwezi kuwazuia hadi hapo tu. Lakini yaliyokwisha hakikiwa na kutambuliwa na vyombo mbalimbali yanaendelea kufanyiwa malipo. Kuna Kilifanyika ni makubaliano, kwa sababu toka mwanzo na wanasheria walishashauri kwamba hakuna shimo wala hakuna yeyote aliyekuwa na mkataba. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika ni kifuta machozi, sijui kishika mkono.